John katika maisha yake alikuwa na mzigo, mzigo mzito kabisa, gunia amebeba kila wakati, usiku na mchana, anaonekana amebeba hii gunia kila wakati, anatoa jasho kila wakati, hakuna mtu anamsaidia, hata mtu wa familia anampotea. Na siku moja akakutana na malaika akamuuliza, John, what are you carrying? Ni nini umebeba? Anamwambia, mimi nimebeba hili gunia kwa miaka na miaka, limenichosha, sijui nifanye nini na ni siku gani nitaliweka chini. Is not answering the question. Hajibu swali. Swali ni umebeba nini? Lakini yeye anasema nimeibeba kwa miaka mingi. Anaulizwa tena ni nini umebeba? Anamwambia malaika, hakuna mtu amewahi kunisaidia gunia hili. Kila wakati wakiniona watu wanapita kando, hata watu wa familia nikiingia kwao wananiambia toka, na wanafunga geti. Hajibu swali. Akaulizwa tena, umebeba nini? Akasema hili gunia linanifanya nitoe jasho kila wakati. Angalia hata sasa nimetoa jasho, ni zito, sijui ni nini itanifanya iwe rahisi. Hajibu swali, lakini malaika akamwambia weka chini gunia lako, na akaamini, akaliweka chini. Akasema ni wewe wa kwanza tangu mimi miaka mingi kuniambia niliweke chini, na nimekubali, nimeliweka chini. Malaika yuko akaangalia ndani, akaona la gunia ndiyo nzito na ni kubwa, limegawanywa mara mbili. Upande mmoja limebeba mambo ya zamani, the past life, the past experience. Amebeba adui wake wote pale katika gunia. Amebeba maisha yake ya kale ambayo ilikuwa ni ya kusumbuka yako pale. Amebeba masumbuko yake ya kale na mambo yote ya kale. Amebeba hata vile pengine ng'ombe zake walivyokuwa kwa neiba, na hapa sasa wakaweza kupigana, bado mambo hayo yako pale katika gunia. Malaika akamwambia, my friend, hakuna haja ya kufikiria yaliyopita, ya kung'ang'ania yaliyopita, ya kale wachana nayo, mwachie Mwenyezi Mungu. Akamwambia basi nifanye nini? Akamwambia nitayatoa yote ya kale na uchungu wako wa kale na mafikira yako ya kale na mzigo yote ya kale, na akamweka Yesu. God is good. Akaangalia upande huu mwingine, akaona gunia limebeba uzito wa kesho, the future life. Maisha yangu itakuwaje kesho? Je, nitakufa vipi? Watu watakuja katika mazishi yangu, watoto wangu nitawaachia nani? Mashamba yangu nitawaachia nani? Na je, hata fedha ambazo ziko katika banki nitaziwachia nani? Akaambiwa, forget about tomorrow. Tomorrow it belongs to God. Kesho yetu iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Yote yawachie Mungu. Wacha kung'ang'ana na maisha ya kesho, kwa sababu Mungu wetu ndiye anayejua. Nifanye nini? Akauliza. Akaambiwa sasa tutatoa hii ya kesho na tutamweka Yesu. Na hapo ndipo ikatolewa na akaambiwa angalia ndani. Akasema mimi sioni kitu, lakini malaika akamhakikishia maisha yako ya kale ni Yesu, na leo hapa uko ni Yesu, na kesho yake ni Yesu.
Yesu jana, leo na kesho. Na hapo ndipo akachukua gunia lake akaliwekelea, akasema, yes, imekuwa rahisi sana, hata sitoki jasho, hata sitauliza mtu anisaidie, hata sitaibeba tena kwa miaka mingine, kwa sababu yaonekana Yesu ni tosha katika maisha yangu. Mpigieni John makofi. Taifa la Mungu, Mika anaja kwetu, mimi na wewe. Angalia mwaka huu vile pengine sisi tumekuwa kama Job, kubeba gunia na gunia na gunia. Imekuwa na uzito mkubwa sana mwaka huu wote. Ndiposa pengine mwaka huu tunauongea katika uzito, tunaongea kwa ukali, kwa sababu tumekuwa tumebeba gunia hili na maisha haya sisi peke yetu, bila yule ambaye anastahili kuwa msaidizi na ni Mungu wetu katika maisha. Wachana na gunia tafadhali. Tumebeba mambo yaliyopita, sisi tunaambiwa tuwachane nayo. Mungu anaja kwetu na tunaingia 2025. Je, gunia langu litakuwa tu kama la 2024? Na hapo ndipo Mungu wetu anaja kwetu, anatuambia taifa la Mungu, mbona ukabeba mambo mazito na ukali wa zamani? Kumbuka pahali tumetoka, tumetoka na Mungu. Wachana sasa hata mambo mazito, hata korona wakati wake tulikuweko, na Mungu akatuwezesha tukawa sasa tuko hai hata wakati huu. God is good. Na kama Mungu hangeingilia kati, basi gunia lile lingeweza kututoa jasho, gunia lile lingeweza kutumaliza, lakini Mungu wetu anatuambia usijali, I have already taken care of your past. God is good. Usijali, I have already taken care of your future. What you are supposed to might today is to live according to God's will. Na ndiposa tumekuja hapa, taifa la Mungu, Mungu wetu anatutayarisha na anatufanya tuwe kwamba tunajua kwamba tumaini letu ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila wakati tuweze kujua tunapoishi, hatuishi kwa sababu ya mapenzi yetu sisi wenyewe, tunaishi kwa sababu ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa tumefika katika wakati huu tunapoingia katika mwaka mwingine, tuhakikishe we are not like Job, we are free, ili Mungu akija siku ya Jumatano tunaposherehekea kuzaliwa kwake, tutajua kwamba yeye atakuwa Mungu jana, Mungu leo na Mungu mwisho. Tumaini letu ni kwa Mwenyezi Mungu. God is good. Na tunapoweza kufanya hivyo na Mungu wetu awe tosha kila kitu, maisha ya kale, ya leo na kesho, tukua kama Maria, tumaini letu litakuwa kwa Mungu. Na hapo ndipo sasa sisi hata leo, siku ya leo, tunamsherehekea ndugu yetu ambaye amekuwa padre, kwa sababu atakuwa kama malaika katika maisha yetu, atakuwa akituwezesha kutambua siri ya kuishi mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Atakuwa akikwambia na akiniambia, wachana na mambo ya jana, wachana na mambo ya kesho, kaa wa nani? Wa Mungu. Kama Maria vile alivyotembelewa na malaika akaambiwa, wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe umebarikiwa na utamzaa mtoto Yesu. Na hapo Maria akasema, ni jambo lipi hili kubwa hivi? Lakini kukubali kwake kulimaanisha he embraced the spirit of God. Alijua Mungu ndiye jana, Mungu ndiye leo na Mungu ndiye kesho yetu. Taifa la Mungu, tumtumainie Mungu wetu.